Tokea hapa hapa Morogoro. Na niwakumbushe hawa ni kwa mara ya tatu wanakutana. Kwa mara ya kwanza Paul Kamata alimkalisha Juma Misumari. Yes, kinataka kiwake hapa. Hata hajapanda kwenye stage. Paul Kamata tuliza jazba kidogo. Yes, Juma Misumari huyo akiwa juu ya mizani. Niwakumbushe Juma Misumari anatokea Morogoro na huyu Paul Kamata anatokea kule Gongo la Mboto. Kwa mara ya tatu anakutana. Mara ya kwanza Paul Kamata alishinda, mara ya pili Juma Misumari alishinda. Je, kwa mara ya tatu nani ataibuka kidedea? Kamata akionyesha tonge lake, watoto wa Uswahilini tunavyosema tonge. Tonge lake pale kwenye mkono wake akiwatambia wana Morogoro. Je, siku ya kesho tuone kile ambacho anatamba nacho ndicho ambacho atakwenda nacho ama kukionyesha siku ya kesho. Yes, Juma Misumari anapanda na yeye kwenda kuhakiki kilo zake. Kumbuka hii ni zoezi la kupima uzito, zoezi la kupima afya. Siku ya kesho kitakwenda kuwaka pale Tanzanite Hall kwa bei che, kwa bei nafuu, shilingi 10,000 tu unapata tiketi yako, 20,000 tiketi yako, 30 unajinyakulia tiketi yako, unaenda kushuhudia pambano la kutosha, pambano la aina yake, pambano ambalo halijawahi kutokea. Hizo ni kilo kubwa, kilo ambazo tunaweza kusema matembo ndani ya ulingo. Yes, Juma Misumari naye analipa kitonge kile, tonge nyama. Hivyo vidali vya Simba, sio vya broiler. Vidali vya Simba, vidali vya broiler siku kesho havihitajiki. Da.
E bwana Morogoro mambo vipi? Wae kitamba na waahidi kitu kimoja. Kesho kupungukiwa hata kiingilio, njoo mlangoni nitafute, mimi nitakuongezea kiingilio. Kitu ambacho nataka nifanye, Juma Msumari amalizi. Huyu mtoto anataka kunizoea. Yaani Juma Msumari amalizi.
Juma, sogea hapa. Umesikia hapo? Anasema unamzoea sana. Kwa hiyo kesho utomaliza.
Hayo ni maneno tu. Cha kwanza labda ajue huwezi kuliziba jua kwa ungo.
Bali
Huwezi kuliziba jua kwa ungo. Umekuja kwenye mzimu wangu wa Morogoro, ndio maana nimekuja leo na nguo yako.
amesema
Huwezi kutoka, huwezi kutoka.
mechi ya mwisho amesema umebebwa. Kwa hiyo anataka akate mzizi wa fitina hapa hapa kwenu.
Nilimpiga, alikuja na bibi yake na baba yake na mganga wake ndani, lakini nilimpiga. Sasa umekuja nyumbani, nitakuonesha kazi nyumbani.
Face off. Inabidi nikae pembeni. Inabidi nikae pembeni. Nilijua tu hiki kama kitatokea. Kila mtu akitamba na kidali chake. Yes, hizo kilo za kibabe siku ya kesho zitaenda kurindima.